Hivyo ndivyo nilivyoota na sielewi hii ndoto ina maana gani.
Kiukweli hiyo ndoto haina maana nzuri. Lakini kwa nini uliamua kuwapatia ujauzito wanawake zako wote watatu?
Mimi nadhani huu sio wakati wa kunilaumu. Ni wakati wa kunishauri nifanye nini.
Cha kukushauri mimi ni kitu hiki kimoja. Kwa kuwa hawa wanawake zako wawili mimba zao ni ndogo na huyu bi mkubwa mimba yake bado ndogo, hauna budi mwende mkaitoe hiyo mimba ili upate nafasi ya kuwasaidia hawa wawili.
Toe mimba?
Hata nafikiri nitakupa ushauri gani zaidi ya huo.
Oh. Maumivu moyo wangu unayajua, ya Rabbana, yaliyofichika.
Wewe mwanamke, hivi hela yangu utanilipa saa ngapi?
Mangi, si nimekwambia kuwa mvumilivu, mume wangu atakaporudi nitaileta pesa yako.
Naona ushakosa uaminifu. Sasa maamuzi ndio yachukua. Utakuja kuniona mimi mbaya. Mimi sio baba yako, kila siku unakuja unakopa pale unga bure. Ngoja utaona. Utaniona mimi mbaya. Wewe bwana, afadhali nimekutana na wewe. Eh? Mimi sijakutuma wewe wanawake watatu kwa lengo la kufilisi duka langu.
Ndugu yangu, kwani wewe unanidai mimi?
Namdai mkeo, sikudai wewe.
Unamaanisha mke wangu alikuja kukopa dukani kwako?
Ah, unajifanya hujui.
Sikiliza ndugu yangu, kama kuna mke wangu alikuja kukopa kwako, basi mimi nilikuwa sijui. Ila nikuahidi jambo moja, kwamba nitakulipa pesa yako.
Utanilipa tena? Yaani unamaanisha utanilipa ila sio leo.
Ndiyo ndugu yangu, mimi nilikuwa sijui kama nadaiwa.
Sasa sikia hizo shida zako. Mimi nitaondoka na kanda mbili. Ukileta langu ndo nitakurudishia.
Mangi,
sikia.
Mangi. Sasa mimi nitatembea vipi?
Utavaa za mkeo hizo.
Shazi,
Niambie mume.
Kuna kitu nimekifikiria.
Jambo gani hilo?
Unajua wewe ndiye ulioforce kupata mimba baada ya wenzio kuona wana mimba. Lakini baada ya kuipata hiyo mimba umekuwa ni mkorofi sana. Hivyo nimekuja na wazo juu ya swala lako.
Kitu gani?
Nahitaji tuitoe hiyo mimba ili kupunguza ugumu wa maisha hapa nyumbani.
Hivi una akili kweli wewe? Umefikiria vizuri kabla ya kuongea maneno yako? Nisikilize nikwambie. Wewe una mamlaka ya kuweka hii mimba, lakini huna mamlaka ya kutoa mimba. Umenielewa vizuri?
Usiku kucha ninakesha mawazo, yani chungu mzima. Maisha yangu yamezongwa vikwazo, pa kushika sina, marafiki wamekwenda mbali.
Laika, nimekuita huku kuna kitu nataka kuzungumza na wewe.
Jambo gani hilo?
Tena naomba unisikilize kwa makini. Naomba mnavyoishi hapa nyumbani, kuweni makini na mke mkubwa. Maana anaonyesha dhahiri anawachukia na hapendezeshwi na nyinyi kuwa wajawazito. Na juzi niliota ndoto mbaya sana kukuhusu wewe. Niliota mke mkubwa anakuua. Sasa basi, Mnapoishi hapa nyumbani, naombeni mjaribu kuwa makini naye. Na Ruby akirudi, naomba mwambie. Umenielewa?
Sasa mme wangu, tutawezaje kumkwepa wakati tunaishi naye nyumba moja? Na isitoshe, kila unavyoondoka ndo tupo naye.
Najua ni ngumu, lakini italazimika mfanye hivyo kwa sababu ya kunusuru maisha yenu na viumbe vilivyopo tumboni. Akiwapa chakula wakati mwingine msile. Umenielewa?
Basi sawa mme wangu, na Ruby akija nitamwambia kuhusu hili.
Mdogo wangu, yaani mimi kuna kitu kinanishangaza sana. Yaani mume wangu anafikia hatua ya kunishauri mimi nitoe mimba. Na ingalikuwa mimba ndio ilikuwa kilio changu cha muda mrefu sana. Alafu leo yeye ananiambia mimi nitoe. Na haya yote yamesababishwa na wake zake wote wajawazito.
Pole sana rafiki yangu. Kama mume amefikia hiyo hatua, basi anakuchukia. Ila mimi nina kitu cha kukusaidia.
Kitu gani hicho mdogo wangu?
Wewe usijali, kwa kuwa tupo wote kila siku utakijua.
Nitashukuru sana kama utanisaidia.
Poa, usikae kinyonge. Mimi nipo kwa ajili yako.
Sawa.